Lakini pia tumesikiliza wimbo wa katikati, na leo ningependa nianze na huo wimbo wa katikati ambao umesema kuwa siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nafasi yetu, uwepo wetu, thamani yetu kama Wakatoliki tunahitaji kumwita mtu fulani. Ni lazima uite, ili ukishaita yule ataitika, na akiitika atakupa neno, au wewe utamwambia kuwa ungetaka nini katika kile ambacho wewe umemuitia. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anamuita Samweli kufanya kazi yake ya unabii, Samweli hakuelewa, lakini Mungu aliendelea kumuita mara kwa mara. Alipoelekezwa, alipopata mafunzo na kuelekezwa namna ya kuitikia sauti ile, basi Samweli aliitika, na alipoitika akapewa ujumbe nini cha kufanya. Sasa swali la msingi, sisi tunapaswa kumuita nani na tumuite wapi na tumuite kwa wakati gani? Haya ni maswali ambayo yanaweza yakawa yanazunguka katika vichwa vyetu kuwa tumuite nani, tumuitie wapi na wakati upi ambao unafaa wa kumuita. Ni wazi sisi lazima tumuite Mungu, Mungu wa kweli, Mungu huyu aliyetuumba, Mungu aliyetupatia ukombozi, Mungu anayetufariji mpaka sasa. Yaani ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Huyu ndio tunayepaswa sisi kumuita katika maisha yetu. Lakini tunamuitaje au tunamuitia wapi? Ni kwa njia ya sala. Sala mbalimbali tunazosali ndio tunamuita Mungu. Uwepo wetu hapa, tumetoka mbali na wengine wametoka karibu, lakini tumekuja hapa kumuita Mungu. Mungu, njoo uwe nasi, usafiri nasi, utembee nasi katika mwaka huu, tunapojaribu kuiangalia na kuiangazia kwa namna ya pekee familia, na hasa familia zetu ambazo zina mahangaiko ya kimaadili, ya kiimani, ya kiuchumi, ya magonjwa na kadhalika. Tunapomuita huyo Mungu kwa wakati huu kwa njia ya sala, tunajiuliza sasa tunasali vipi? Tuna lazima tuwe na nyenzo au vitu vya kutusaidia sisi kusali. Kimoja kati ya hivyo ndio hiki hapa, kitatusaidia kusali huyu mama, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mahitaji, na tunapomuomba ana uwezo wa kutuombea kwa mwanaye ili tuweze kufanikiwa sana. Sisi hatuhitaji yeye atutendee miujiza. Tunatambua wazi kuwa mafundisho ya kanisa yamejiweka wazi katika hilo kuwa yeye hana chake yeye kama yeye, ila yupo karibu na mwanaye ambaye tukimuomba mwanaye kupitia yeye tunafanikiwa. Na hicho ndicho ambacho wimbo wa katikati umetuombea, siku ile niliyokuita uliniitikia. Wewe umewahi kuita? Katika maisha yako umewahi kuita? Na kama umemuita, umeita nani? Maana kuna tofauti kuwa inawezekana tukashindwa kuelewa kuwa tukamuite nani na wapi. Ni dhahiri ukitoka ukakimbia kimbia huko utawaita kweli watu, lakini je, ndio yule Mungu anayejipambanua katika nafsi zake tatu, ambaye anajiachia katika nyenzo zake kama hizi za sakramenti, na visakramenti mbalimbali katika kanisa? Tuone sababu ya kumuita Mungu. Hapa na pale hata sisi tumekosea namna ya kumuita Mungu. Tumefikiri tunamuita Mungu, kumbe tunaiita miungu katika maisha yetu. Tumekimbilia huku na kule kutuliza nafsi zetu kwa haraka, tukifikiri kuwa huyu Mungu ambaye tunamuita mwanzoni anatuchelewesha, hatutimizii mahitaji yetu. Lakini tukidumu katika kusali, tukidumu katika kuomba, hakika tutamuita Mungu naye atatuitikia na atafariji nafsi zetu. Nafsi zetu zinahitaji faraja. Kila mmoja wetu anajua majeraha aliyoyabeba ndani ya moyo wake, mahangaiko mbalimbali aliyokuwa nayo, yake yawe yake binafsi, yawe ya kazini, yawe ya familia, yawe ya kiuchumi, yawe ya kisiasa, yawe kila mmoja ana uzito huo anaoubeba. Unaupeleka wapi? La msingi ni hilo, kujua unaupeleka wapi. Tutakapokuwa tunatembea na mama, ndio tutaona kuwa wapi tupeleke uzito wa matatizo yetu, mahangaiko yetu katika maisha. Na usihangaike, usihamehame kwenda huku na kule. Tulia pale ulipo, mwambie naye atakujibu. Somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 linakuja baada ya Abrahamu kuitwa, sura ya 12 bila shaka, na ile sura ya 13 baada ya Abrahamu kutokewa na wageni watatu asiowafahamu ambao wanajitambulisha kama wanateolojia wetu wanatuambia kuwa ni malaika, lakini zaidi sana ni Utatu Mtakatifu uliomtembelea siku ile. Na baada ya kuwafanyia matendo ya huruma na faraja kubwa, kuwapatia maji, kunawa, kupooza miguu yao kwa safari ya jangwani, lakini pia kuwapatia mkate wakala, wakatuliza njaa yao, na kadivai kidogo wakatuliza kiu yao waliokuwa nayo. Wakati wanaaga wanaondoka, waliacha ahadi. Na ahadi walioiacha ni ile ya kuwa mwaka hautaisha Sara atakapokuwa atapata mtoto wa kiume. Hii sasa ile ahadi ya Mungu ile ambayo alimwahidia Abrahamu wakati akiwa kule Uru, anakuambia toka huko uende katika nchi nyingine ukakae huko na nitauzidisha uzao wao kama mchanga uliopo pwani, ndio inaanza kutekelezeka kwa mbali sana. Baada ya hapo tumeshuhudia kuwa uzao mkubwa uliojitokeza hapo wa Abrahamu, mkubwa sana, mpaka tunapoingia katika hii sura ya 18, wakati sasa Abrahamu anajikuta katika matatizo mazito. Moja ya tatizo hilo kubwa ni hili la kuwa Sodoma na Gomora watu wameongezeka na wameanza kumuasi Mungu, wanaishi jinsi wanavyoishi wenyewe wanavyopenda. Lakini Abrahamu haishi Sodoma na huku Gomora, anaishi mbali kidogo, ila Sodoma na Gomora yupo binamu yake, yupo ndugu yake ambaye anaitwa Lutu pamoja na familia yake. Anapomsikia Mungu akiwa anaongelea wazi kuwa anataka sasa kuiteketeza Sodoma na Gomora kutokana na dhambi hizo, Abrahamu anaumia, anasikitika, anajeruhiwa katika nafsi yake, kwa sababu anajua kabisa kuwa ndugu yangu simpati tena, ndugu yangu nampoteza, ndugu yangu na familia yake hawapo tena. Anamwendea Mungu, anampigia magoti, anamlilia na kumwomba msamaha kwa ajili ya ndugu yake. Akifarijiwa katika nafsi yake Abrahamu kuwa Lutu na familia yake ni watu wema, watiifu, wanaomcha Mungu. Anakwenda anamwambia Mungu. Tumesikia anamtolea Mwenyezi Mungu maombi 6 ya kupunguza idadi ya watu waovu. Anasema wakiwepo wema 50 utauangamiza mji. Akasema siwezi. 45 mara 6 mpaka wanapobaki 10.
Anasema hao je, bado utaangamiza? Anasema hata wakiwepo 10 wema siangamizi. Lakini tunakumbuka historia ya Sodoma na Gomora, iliangamizwa haikuangamizwa? Sababu hiyo ni kwa sababu kuwa hawakuwepo hata hao 10, ndio maana iliangamizwa. Na ukiangalia sana maombi ya Abrahamu yalikuwa 6, hayakuwa 7. Kaomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Mara ya saba hakuendelea. Akasema hapa sasa inatosha, vinginevyo nitamjaribu Bwana wangu. Tunaelewa katika kanisa, teolojia inatuambia hivi kuwa namba timilifu ni namba 7. Kwa sababu hiyo Abrahamu hakuwa ameomba kiasi cha kutosha, na ndio maana Sodoma na Gomora bado iliangamizwa. Tunaalikwa sisi kusali, na Abrahamu anasimama badala kuwaombea watu wengine. Ndio maana sisi leo tuko hapa, tumetoka huko tulikotoka, tusali kwa ajili ya kuwaombea wale tuliowaacha kule, iwe ziwe ni familia, ziwe ni parokia au jumuiya au vigango au kanda fulani. Lakini umeletwa hapa na Mungu kusimama kutoa sadaka yako ili wengine wasimame. Lakini unaposali hivyo, unaposimama katika sala hiyo, lazima usali kiasi cha kutosha. Fika wewe namba 7. Usiishie 6 au 5 au 4. Tunatambua wazi kuwa jinsi ambavyo Musa alivyosali kwa ajili ya kuwaombea wana wa Israeli. Alisimama yeye akasali mpaka akahakikisha kuwa amewatoa Misri, akatoka nao na akasafiri nao pamoja na dhiki na adha nyingi za barabarani au za njiani walikokuwa wakielekea katika nchi ya ahadi. Of course, kwa hakika walikuwa wanapita katika jangwa. Lakini nabii yule mke Esther naye alifanya kazi nzuri za kusali ya kuombea, akalisimamisha jeshi lake zuri kabisa hata likashinda vita. Mungu leo ananitaka mimi na wewe kusimama na kusali kwa ajili ya kuikomboa familia, kwa ajili ya kukomboa jumuiya, kwa ajili ya kukomboa kanda, parokia, kulikomboa jimbo letu, lakini pia kuikomboa nchi yetu. Hatuko salama sana. Hatuko salama katika ngazi ya familia, katika ngazi ya parokia, jimbo na nchi. Lakini Mungu anakutaka wewe usimame kwa ajili ya kusali, kuomba. Kama Abrahamu alivyoomba, ndivyo ambavyo wewe unaalikwa sasa kuomba. Je, uombe nini? Omba kile ambacho unaona tunakihitaji kwa nyakati hizi za sasa. Ndio kama kauli mbiu yetu inavyoenda, tuombe maadili mema katika familia zetu. Tuombe utii, heshima, nidhamu za kutosha, hizi ambazo zimeanza kuwa kupotea kiholela tu katika jamii. Tukisali na kuomba tutafanikiwa, lakini maombi ni lazima yawe. Usiseme umesali umechoka. Wapo watu wanasali, wanaomba kitu fulani, akiona hakukipata anahama, anaondoka, anakimbia tena sehemu nyingine. Sala inahitaji kuwa ya msisitizo. Tumesikia hata katika Injili mfano ambao anautoa Yesu. Sala inabidi kuwa ya msisitizo, kuwa yule bwana ambaye anakuja kumgongea bwana wake amsaidie walau chochote cha kupeleka kwa mgeni wake, pamoja na usingizi, lakini kwa sababu anaendelea kugonga tu, anagonga tu, anasema hivi kuwa ataamka ampatie, kwa sababu asivyoacha kugonga. Sisi pia tunaalikwa tuendelee kugonga kila siku ili kutatua shida zetu mbalimbali katika maisha yetu. Ni kwa sababu hiyo tumeitwa, tumealikwa na tuko hapa ili tuweze kusali na kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali katika familia zetu. Katika Injili tumesikia kuwa Yesu Alijitenga akasali. Baadaye anakuja huku, mmoja kati ya wanafunzi wake anasema hivi, kwa Bwana utufundishe na sisi kusali. Ni kwa sababu aligundua yule Bwana kuwa sala wanazosali wao ziko tofauti na sala anayosali Bwana wao. Bwana wao anajitenga sehemu ya ukimya na ndiko wanakoenda kusali. Mara zote anapofanya jambo la pekee, Bwana wetu Yesu Kristo alijitenga akasali. Sisi ni mara ngapi tumetafuta nafasi hiyo adimu na adhimu ya kujitenga na kusali, na kama kweli tumeitumia nafasi hiyo vizuri katika kusali? Kutokana na shida na mahangaiko mbalimbali, tunapenda sana kusali kwenye makelele na nyimbo mbalimbali ambazo zina usuuza moyo wetu. Makelele hayo tukitoka basi tutasema hivi kwa tumefarijika. Lakini tunapofika nyumbani hali matatizo yanabaki kuwa pale pale. Tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye tujue namna ya kusali. Wakati mwingine kwa kweli hatujui kusali. Wapo ambao wanajua kuwa sala ni kuja Jumapili tu kwenye misa takatifu, alafu basi sala zinafungwa mpaka Jumapili nyingine. Tupo wa mtindo huo. Lakini tunapoongelea ili wazo la sala, sala ni kitu kikubwa sana. Sala ni maisha, sala ni mawazo ya mtu, sala ni kutembea kwa mtu, sala ni sehemu yake ya kazi na ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana mwanzoni nimesema juu ya habari ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Ni sala ambayo au haifahamiki au inapuuzwa na tulio wengi. Muhimu sana ile. Ni ya pekee sana. Kwa kusema hivi si dharau zingine, lakini nasema hivi, twende karibu tukaote moto wa Kristu katika kuabudu Ekaristi Takatifu. Jitafutie nafasi yako. Kwa bahati nzuri, Dodoma yetu makanisa, parokia kadhaa zimeanza kuongezeka za kutupatia sehemu ya kuabudu Yesu Ekaristi kwa masaa 24. Tutumie muda huo muhimu sana. Nenda ukakae kwa ukimya, msimulie Kristu furaha yako ulioipata kutokana na kazi zako au familia yako. Lakini usiache kummegea mapungufu yako ambayo unayaona katika maisha yako. Hii nayo ni sala. Sala sio lazima tu tusali Baba Yetu, Salamu Maria, tukuzwe au novena ya mtakatifu, watakatifu wote ambao tunawajua sisi, mpaka na wale wanaofungua mafundo. Sawa, hizi nazo ni sala na ni nzuri, lakini pia sala inaweza ikawa ni taabu au mahangaiko ulionayo katika familia yako. Badilisha mahangaiko hayo kuwa sala. Tayari umeyaona, nenda kwa Mungu mwambie, natokaje katika taabu na hangaiko hili? Natokaje katika shida hii? Ili niweze na mimi kuona mkono wako juu yangu. Kwa sababu tukishindwa kufanya hivyo, ndio tutasali mara mbili mara tatu, tumeshindwa kufanikiwa, tunaondoka, tunaenda tena kwa fulani, kanisa fulani, tunasali mara mbili mara tatu, hatukufanikiwa, tunakimbia kule mara mbili mara tatu, mpaka tunafikia hatua eti tunauziwa vitu ambavyo Mungu ametupatia bure tu kabisa. Yaani bure vipo, unauziwa tu. Yaani lengo tu ni kutafuta faraja ya moyo wako. Tujikite katika kuona sala. Leo tunakumbushwa sana katika swala la maombi na sala. Tusali, tuombe. Ila labda tu sasa, ni mtindo gani wa kuomba utakuwa na tija katika maisha? Ni mtindo gani wa kusali utatusaidia katika maisha?
Huo. Tusiiache kabisa kuabudu Ekaristi Takatifu, misa takatifu, sakramenti mbalimbali za kanisa. Tujipatanishe nazo, tujitahidi kuzipokea. Sasa hata ukifanya mambo mengi sana mazuri na makubwa, lakini kama wewe hushiriki sakramenti za kanisa, umekaa mbali na huyu asili ya neema na baraka. Ukikaa mbali ya huyu aliye asili ya neema na baraka, ni shida na ni mahangaiko. Tuone thamani kweli ya kusali. Yesu huyu kijana anapouliza kuwa na sisi utufundishe namna ya kusali, anawafundisha, lakini anawafundisha sala ya Baba Yetu. Sala nzuri tuliyoizoea, sala ambayo wengi tunasali. Lakini mimi sifikiri kama huwa tunasali au tunaimba au tunaikimbiza. Kwa sababu sala ya Baba Yetu ukiisali vizuri lazima ubadilike. Huwezi kusali sala ya Baba Yetu alafu umegombana na mtu alafu bado unabaki tu wewe una persist katika ugomvi uliokuwa nao, hutaki kutoa msamaha. Haiwezekani. Hiyo sala ya Baba Yetu utakuwa umeikimbiza, sio umeisali. Huwezi kusali sala ya Baba Yetu vizuri alafu unaona jirani yako ana shida, ana mahangaiko, na wewe unavyo vingi vya kutosha, huwezi kumsaidia. Ukasema mimi nasali sala ya Baba Yetu. Hapana, wewe unafanya maigizo juu ya sala, au ni kibwagizo fulani tu katika sala hiyo. Unaimba wimbo unaojua wewe, kibwagizo unaweka hicho ambacho pia hakina tija ya kufanya mabadiliko ya ndani ndani ya nafsi yako. Sala ya Baba Yetu inabeba sala zote za msingi, zimekusanywa katika hiyo sala moja ya Baba Yetu. Na hivi tukiisali kwa kumaanisha kwa moyo kweli, itatuletea mabadiliko ndani yetu. Tukiisali kwa kuikimbiza, tutaendelea kukimbiza kila siku. Na hivi hatuwezi kuona kama kuna kitu kipya tunachokipata katika hiyo sala. Kwa sababu sala ni lazima ituletee mabadiliko. Tunaposali manake tunakutana na Kristu. Hakuna mtu yeyote aliyewahi kukutana na Kristu afu akabaki vile vile. Ni sawa na kukomunika Ekaristi Takatifu. Wewe ukija kukomunika Ekaristi Takatifu afu ukabaki vile vile, hata kama umekomunika mara 1000, lakini kama kila unapokuja kukomunika Ekaristi Takatifu umebaki vile vile, wewe hukomuniki Ekaristi Takatifu na kitu chako unachokomunika wewe. Kwa sababu uwepo halisi wa Yesu Ekaristi ndani ya miili yetu lazima utubadilishe. Na ndio maana teolojia ya wale wa Mashariki, Wakatoliki wa Mashariki, ilikuwa wazi kuwa kila alipopokea Ekaristi Takatifu aliketi, alipiga magoti akasema, sasa hivi mimi nimekuwa Kristu ndani yangu. Sasa huwezi kuwa Kristu ndani yako alafu unatenda tena maovu. Inawezekana hiyo? Lazima ikubadilishe, kwa sababu umekutana na Kristu, na huyu Kristu kazi yake ni kubadilisha maisha kutoka magumu na kuwa mazuri. Kwa tumuombe sana Mungu katika haya mambo tunayofanya, katika maombi yetu, katika sala zetu, katika sakramenti tunazoshiriki, katika mikutano mbalimbali, iwe makongamano au semina mbalimbali, tukutane na yeye mwenyewe ili ayaguse maisha yetu. Kama hujabadilika ndugu yangu, usitafute mchawi, badilika, nenda kwa Yesu, mwambie sasa nahitaji unibadilishe. Nahitaji kuona mkono wako, nahitaji kuona kuwa nasimama, nahitaji kuona kuwa kiburi changu kinafutika, nahitaji kuona amani, nahitaji kuona furaha, nahitaji kuona upendo katika wangu ukiwa unatawala nafsi yangu na unatawala kwa majirani zangu. Ni hilo tu ambalo linaweza kutupa sisi tija na fanaka katika maisha yetu. Na kweli tukifanya hivyo, tukipata mabadiliko sisi tutakuwa ni chachu kwa ajili ya wengine, na hiyo chachu itasaidia kweli kuubadilisha huu ulimwengu.
Mara nyingi tunasema vikuwa nyakati za Mtakatifu Francisco wa Asizi ulimwengu ulikuwa umeharibika sana, lakini kwa njia yake yeye mmoja alifanikiwa kuubadilisha ule ulimwengu. Ukaja tena kuleta shida baadaye huko mbele. Wanatokea watu wachache wachache kufanya hivyo. Hivi nani anajua kuwa wewe sio mmoja wapo ulioitwa kuja kuubadilisha ulimwengu? Pamoja na mapungufu yako, pamoja na udhaifu wako, pamoja na kila kitu. Je, nani ana uhakika kuwa sio wewe uliotumwa kuubadilisha? Mimi na imani ni wewe umetumwa kuubadilisha. Na unaanza na wewe mwenyewe ndani. Kama unaanza na wewe ndani, anza mabadiliko ya ndani, alafu wapatie mabadiliko hayo watu wengine wabadilike. Tusali. Tunapoongelea habari ya kusali, hatuwezi kuacha juu ya habari ya mikutano ya jumuiya ndogo ndogo. Ni mikutano ya amani, mikutano ya furaha, mikutano ya kuangalia changamoto mbalimbali ambazo ninyi majirani mna.